Ndio kusudio letu, na ndio maana tumewaalika hata watu wa polisi wote wamekuja hapa kwa ajili ya kuona, kwa sababu tuna vijana wengi wadogo na tuna timu 20. Tunaamini katika timu 20 hatuwezi kukosa vijana 10 mpaka 15 wazuri ambao wanaweza wakaendelezwa na wakafanya jambo zuri. Na kwa kuonyesha hiyo pia, mwaka jana tulipokuwa katika michezo yetu hii tulitengeneza vijana watatu ambao tuliwapeleka kwenda kusomea mafunzo ya urefarii, ambao kwa sasa ndio wako hapo uwanjani na wanatumiwa na ligi ya mkoa, ligi ya wilaya, na wote hao ni zao la hii Zuberi Cup. Kwenye swala la soka la wanawake kweli linakuwa siku hadi siku, lakini tumepata changamoto kidogo katika mkoa wetu, timu za kina mama ni chache. Kwa mfano kama leo umeona kulikuwa kuna timu ya Wapalianda na hao wengine wanaitwa Simbas. Wapalianda wao wana academy kabisa, kwa hiyo wao tuliwaalika katika ufunguzi, lakini bado tunafikiria kwa sababu mechi bado ni nyingi, tulikuwa tunajaribu kufikiri mpaka kufikia mwishoni, angalau hapa katikati tunaweza tukapata hata mashindano madogo madogo kama bonanza kwa ajili ya wakina mama ili nao wapate muda wa kuonyesha vipaji vyao.
Lakini mbali ya football bado kuna michezo mingine mingi ambayo ipo na tunaona kwamba ilikuwa na kwa hapa kwa mkoa wa Kilimanjaro tunazungumza netball na michezo mingine.
Naam, ni kweli tuna netball, lakini vile vile pia tumeplani uwanja tuliosimama hapa, huu ni uwanja wa netball wa shirika la reli, na wao pia tumeshaanza utaratibu. Tunasema kwa kuwa ligi hii ya mpira itakwenda kidogo, itakuwa ni ndefu zaidi, takriban mwezi mmoja. Tumesema tutafute timu za netball tuwe zinaanza mapema, angalau zikianza saa 8 kabla ya mpira wa football huko hujaanza, zianze saa 8 ili watu waweze kupata burudani pia upande wa kina mama. Kwa hiyo tuna plani kabla mashindano hayo kuisha tuanzishe ligi ya netball kwa ajili ya kuleta burudani kwa pande zote.
Tushuhudie Zuberi Cup ni pengine utakapokuwa madarakani tu tunatoka madarakani na Zuberi Cup question ama tunaizungumziaje?
Labda nikwambie kitu kimoja, kama ukiona Zuberi Cup jinsi ilipofikia hapa, mimi ndio mwanzilishi, lakini mpaka maandalizi haya yalipofikia mimi nilikuwa nimekaa nje, na nilikaa nje makusudi ili niweze kupima, je, jambo hili linaweza kwenda bila mimi kuwepo ndani? Na mimi mwaka huu nimekaa nje mmoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Viongozi wameandaa wenyewe, wameratibu wenyewe, na mpaka unachokiona hapa mimi sijahusika mahali popote. Kwa hiyo maana yake tafsiri ninayoipata hapa, kumbe hata mimi Zuberi ninaweza nikawa niko pembeni na mambo yakaendelea. Kwa hiyo niwahakikishie swala la Zuberi Cup kuwepo litakuwepo mpaka siku watakayoamua wao wenyewe, kwa sababu ukitaka kujua umefanikiwa, anzisha jambo alafu kaa nje ya lile jambo. Ukiona limeenda, jua umefanikiwa. Ukiona aliendi mpaka wewe uweko pale, basi hilo jambo halijafanikiwa. Kwa hiyo mimi na uhakika nimefanikiwa, kwa sababu jambo hili leo limeanza na limeendelea tangu limeanza mpaka leo bila mimi kuwepo. Jambo ambalo kitu ambacho naona kama tumefanikiwa, mwaka jana tulikuwa tuna zawadi, lakini mwaka huu pia tuna zawadi na zimeongezeka zaidi. Kwanza tumepata kombe zuri ambalo ni bora kabisa lenye thamani kubwa zaidi ya takriban milioni 1.5. Lakini vile vile mshindi wa kwanza mwaka huu anapewa shilingi milioni 1. Mshindi wa pili atapewa kuanzia 500,000 na vitu vingine. Lakini bado kuna plani ambazo zimeshawekwa kwamba timu zote zitakazoingia robo finali huenda zikapewa jezi ama mipira katika maandalizi ya kuingia nusu finali na kwenda.